Ikiwa leo ni kilele cha maadhimisho ya siku ya vipimo duniani, wilaya ya Kinondoni kupitia meneja wakala wa vipimo wametoa elimu ya matumizi ya mizani kwa madereva bodaboda eneo la Mwenge na wafanyabiashara soko la Magomeni Usalama jijini Dar es Salaam. Akizungumza na kituo hiki, meneja wakala wa vipimo wilaya ya Kinondoni Bi Lilian Mombeki ameeleza lengo hasa la elimu hiyo.
Waomba wafanyabiashara, watumiaji sana sana watumie vipimo sahihi, wapime ili kuweza kupata kesho endelevu. Kesho itaendelea kama tunatumia vipimo sahihi. Zoezi hili linaendelea kwa kila mara, kwa kila wakati, kwa ajili ya kuwaelimisha wafanyabiashara watumie mizani. Watumie mizani ndio watapata kipimo sahihi na watapata faida. Pia wamlinde na yule mnunuzi apate kitu sahihi kulingana na thamani ya pesa yake. Kwa sababu mzani ukiwa umehakikiwa unakuwa una stika na umeugongwa muhuri wa mwaka husika. Kwa hiyo nawaombeni wanunuzi muangalie kama mzani umehakikiwa, umewekwa alama ya nembo pamoja na stika ya WMA ndio waweze kununua. Lakini bila hivyo mzani kama hujahakikiwa huenda utapunjwa au na muuzaji pia atapunjwa.
Na hivi ndivyo elimu ilivyotolewa.
Unapofika kwenye kituo cha mafuta, ni kitu gani muhimu ambacho unatakiwa uangalie? Kitu cha kwanza unatakiwa uangalie kama pampu imekaguliwa. Unaijuaje kama pampu imekaguliwa? Unajua imekaguliwa endapo kuna stika ya wakala wa vipimo ambayo ni hii hapa. Wamekagua tarehe ngapi na mwaka husika ambao wamekagulia na inaisha tarehe ngapi. Kwa hiyo tayari hii stika mnavyoiona tayari imehakikiwa.
Kwa upande wao waendesha bodaboda na wafanyabiashara kutoka soko la Magomeni Usalama nao hawakuwa mbali kuhusiana na siku hii adhimu.
Naitwa Abubakari Bashiru. Niliyoipata ni nzuri na kisha nimejifunza, kwa sababu bodaboda wengi huwa hatuangalii kama mashine zimekaguliwa au hazijakaguliwa. Tunachojua ni kutoa hela na kuwekewa mafuta na kuondoka. Ila kwa somo hili la hapa, nina imani kabisa tutakuwa waangalifu na hatutoibiwa.
Kwa jina naitwa Hasani Amadi, maarufu kama Chege Chigunda. Tutazingatia mengi kama alivyotuambia, na ngumu sana kuelewa vingi, hata kama ametuambia, hata kama kesho nakuja na hela unaweka na kuondoka kutokana na muda wako unavyowahi, lakini sababu ametuelekeza na somo tumepata. Bodaboda wenzangu tutakaa nao chini tutaelekeza.
Naitwa Mr. Omari Bakari, mfanyabiashara wa soko la Magomeni, muuza viazi. Kwa elimu niliyoipata kwa maafisa wa wakala wa vipimo, ni nzuri sana kama Watanzania wote wakikubali tutumie vipimo sahihi, tusitumie vipimo batili.
Kwa majina naitwa Asla Sabu Sindano, lakini kupitia kwamba kuna wale wagongaji wa mizani wale wanapokuja kutugongea mizani inakuwa ile ni sahihi, lakini kuna mtu ananunua mzani hajui kwamba huu mzani sio mzuri, lakini kumbe inatakiwa ipitie kwenye vipimo na ifahamike.
Kauli mbiu ya siku ya vipimo duniani, tunapima leo kwa kesho endelevu.